Krosi ya Jean Charles Ahoua inatua kwenye kichwa chake, akashindilia kile kichwa na mpira moja kwa moja ukienda nyavuni pembeni kule. Mara nyingi huwa wanataga kuku peke yao, maana ndege ilipigwa ndefu sana ile, akaingia kwenye nafasi hakupata tabu, akaambia weka kwenye njia, njia ikawekwa mpira.
Karibu sana mfuatiliaji wa DTV Zone Online Channel, ikiwa ni siku nyingine ambapo sisi wanafamilia wa DTV tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali ya kiburudani, lakini pia ya kimichezo. Bwana, siku ya leo natamani tuweze kuzungumzia matamasha ya vilabu mbalimbali, kwa sababu kabla ya ligi kuanza tumezoea kuona vilabu vingi sasa hivi vimepevuka na kufanya matamasha kama hayo. Zamani nyuma kidogo tulikuwa tunaona Simba wakiwa katika ubora huo, kitu ambacho wamekifanya kuwa mwendelezo mpaka sasa hivi, na kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, Young Africans sasa hivi tunaona Azam pia, Singida Black Stars, tunaona Mbeya City nao hawajawa nyuma, na vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara vimekuwa vikifanya hivyo. Lengo mama, ukiwasikiliza waasisi wa mashindano, naweza nikasema wekundu haya matamasha wekundu wa Msimbazi Simba.